Yes, mambo ni vipi? I hope uko fresh fresh sana. Bila shaka nadhani unaelewa kitu ambacho kinaendelea kwenye headline, kwenye mitandao ya kijamii kimechafua hali ya hewa kabisa. Mimi niko na Shani hapa, tunapiga zetu story. Bila shaka utakwenda kujua mambo mengi, utaelewa vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhusiana na tarehe 9 kuhusu ndoa ya Nyagomani, lakini pia kumhusu yeye. Mimi naitwa Fadhil Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Nyuma ya kamera ni Chaupole 121. Vipi?
Safi kabisa.
Uko poa? Unyama ni mwingi.
Ndiyo kama unavyoona.
Mbona umepoa?
Kawaida.
Jamani, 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 jamani. Umekuwa mama Bienve sasa hivi.
Ndiyo.
Unajisikiaje?
Amani tu inatawala.
Amani. Okay, ni utofauti gani ambao unauona na ulivyokuwa hujazaa na hivi una mtoto? Nini unaona tofauti kwako?
Furaha imeongezeka.
Furaha? Okay. Kwa hiyo hizi mtu akizaa anakuwa na furaha.
Sana, maana mtoto anakuja kubadilisha mambo mengi sana kwenye ndoa.
Okay. Sasa bila shaka utakuwa unaelewa mume wako hayupo, si ndio?
Sijui na siku nyingi simuoni.
Ana siku ngapi sasa hizi hajaja kulala?
Sijui mwezi hivi.
Mwezi mzima hajaja kulala ndani.
Ndio.
Unajisikiaje wewe kuona mume wako haji kulala kwako mwezi mzima?
Najisikia vibaya.
Okay. Labda tungetaka utuweke sawa. Sisi bwana, kuna story ambazo tumezifuatilia letwa na msanuaji kwamba mume wako ana siku nyingi yuko Makere na picha zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya exclusive ambazo tulishampata kabisa na tumemwona yuko Makere na Dogo Zuu. Hivi alivyoondoka kwenda Makere alikuaga kwamba anaenda kule Makere kukaa na Dogo Zuu?
Hapana, hajaniaga. Alafu tena mume wangu sio mzoefu wa kuaga.
Okay.
Waga anatoka tu. Tena anarudi mwenyewe.
Kwa kuna muda anaondokaga na anarudi.
Yeah.
Yeah, na tunavyosikia yuko kule kwa sababu ya kusubiria ndoa, kwamba wanakaa kule kwa ajili ya kuzoea mazingira na nini. Tarehe 9 ikifikia watu wafunge ndoa. Ili swala la ndoa kwanza, wewe kwako umelipokea vipi?
Da, sijui nisemeje ila nimelipokea vibaya sana. Na sina kipingamizi kwa sababu yule ni mwanaume. Ana akili yake na anajua anachokifanya.
Ndio.
Ila mimi sijalipokea vizuri
Limekuumiza yani.
sana.
Lakini hilo swala bwana, uliwafanyia, una bibi mkubwa wako yuko pale na yeye uliolewa, unadhani na yeye alijisikiaje? Ile hali anayojisikia nayo ndo anajisikia.
Kwanza mimi sidhani kama alijisikia vibaya kama mimi ninavyojisikia.
Okay, kwa nini?
Kwa sababu mimi sijui nisemeje.
Ndio.
Ndio hivyo tu, sidhani kama alijisikia vibaya sana kama mimi ninavyojisikia.
Yeah. Hivi unadhani Nyagomani akiwa anakwenda kumuoa Dogo Zuu bila shaka, na akimuoa ataweza kuhandle mikiki mikiki ambayo mko nayo, ukizingatia una mtoto, Ray Kimodo ana mtoto, Adija ana mtoto, Ataweza kuhandle hii mikiki mikiki ya kulea watoto alafu ameongeza na mke mwingine?
Ndio maana nimesema kwamba yule ni mwanaume, ana akili yake na anajua kile anachokifanya.
Ndio.
Kwa mimi sina kipingamizi kwa hilo.
Yeah.
Anaweza, ndio maana anajua alifanya vile.
Bila shaka tunajua mtu akioa yani akiwa na mke alafu akaongeza mke mdogo yule mke mwingine au akaongeza mke wa pili, upendo wake wote unaelekea kwa mke mdogo. Hivi huoni kama wewe upendo utapungua kwako na kuongezeka kwa Dogo Zuu?
Sidhani kama upendo unaweza kuongezeka kwake.
Ndio.
Maana sisi ni wake wake, anatupenda sana na anatuheshimu.
Okay.
Kwa huyo tu ni wa muda mfupi tu.
Ni tekniki gani ambazo wewe utazitumia? Tekniki ambazo wewe utazitumia ili Nyagomani ahakikishe ule upendo ambao alikuwa nao kwako unabaki kuwa vile vile.
Mimi sina tekniki yoyote ile ya kumshawishi yeye anipende mimi zaidi ya wengine.
Okay.
Ila tu sijui nisemeje, yani kichwa kiko vibaya.
Wewe umechanganyikiwa.
Yani sina neno kwa hilo.
Unaletewa bi mdogo na wewe unakwenda kuitwa dada
Kawaida.
kama unavyomuitaga Ray. Hivi unamuitaga dada kweli?
Kawaida. Kawaida, wote namuita hivyo.
Ya, tulitaka uweke sawa ili swala ili la Rich Quelo. Rich Quelo bwana, tumekaa naye, tumeongea naye kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea la Nyagomani kumuoa Dogo Zuu. Na Rich Quelo tumemuuliza Kuhusu mahusiano yenu alivyokuwa pale Kirui, kwamba nyie wawili mlikuwa na mahusiano na mlikuwa mnapendana, akajibu ndio. Sasa tunataka tupate uhakika kutoka kwako. Je, lile swala ambalo Rich Quelo amelikanusha mbele yetu ni kweli au ni uongo?
Ni uongo, mimi sijawahi kupendana na Rich Quelo. Ila tulikuwa nafanya tu kazi kwa pamoja, ule ushirikiano ndio ukatufanya sisi kuwa kwa pamoja zaidi.
Lakini kuna picha picha zile mlikuwa mnashika za pamoja na nini na nini.
Naelewa tulikuwa tupo kikazi.
Ndio.
Mimi na Rich Quelo sikuwahi kupendana na Rich Quelo. Tulikuwa tunaheshimiana, tupo kikazi, tukitoka hapo kila mtu anaingia kwenye mambo yake.
Kwa hiyo unataka kusema Rich Quelo katudanganya?
Anatafuta kiki kupitia mimi, ila mimi sikuwahi kupendana na Rich.
Na labda tungetaka uweke sawa. Huoni kama swala la Rich Quelo kusema alikuwa ni mpenzi wako linaweza likaleta shida kwa mume wako?
Kwanza Rich Quelo hajaheshimu na aniheshimu pia.
Okay. Okay.
Maana ananivunjia mimi heshima.
Yes.
Hakuwahi kupendana na mimi alafu anakuja kuliongelea hilo kitu kwamba aliwahi kupendana na mimi.
Anakuvuruga.
Yani sijui, yani mimi sipo vizuri, alafu unaletewa zile mambo mengine kama hayo.
Okay.
Da.
Ukakutana na Rich Quelo na haya maneno ambayo umeyasikia, nini utamwambia?
Naweza nikamkanya asizidi kuniongelea hivyo ama kumuongelea mtu mwingine hivyo.
Okay. Ndio.
Maana inakuwaga na muasiri mtu kisaikolojia.
Okay.
Mimi siwezi penda aendelee kufanya hivyo.
Una nini cha kumwambia Dogo Zuu kuelekea tarehe 9 ambayo anakwenda kuolewa na mume wako?
Mimi sina cha kumwambia.
Okay.
Ajikaze tu kama ana kifua, ila kama ana kifua sidhani kama ataweza.
Atakaa miezi mingapi? Unampa miezi mingapi ya kuishi kwenye ndoa?
Yaani ule bado ni mdogo sana, hawezi.
Okay.
Yaani mwezi mmoja tu utamshinda kwa sababu kifua hana.
Hana uwezo.
Yaani hana kifua.
Da, jamani, jamani, jamani. Lakini mi bwana, kwa kumbukumbu zangu nikirudi nyuma, Nyagomani alivyokuwa ile kabla hajakuoa mlikuwa mnapendana sana na alikuwa anakuheshimu, lakini Dogo Zuu alivyokuja akaja kuchafua kile kitu, wewe ile hali ile ulijisikiaje kwanza wewe?
Nilijisikia vibaya sana na mpaka hivi tunajisikia vibaya.
Na zile kolabo zile kazi ambazo Nyagomani saizi anakuwa anakupa ngoma moja, ngoma mbili, au ndo sababu hiyo?
Mimi nikizani hiyo ndo sababu, maana tuseme mume wangu naye anazidi kupoteza kipaji changu kwa sababu ya mtu mwingine.
Okay. Okay.
Ajui ndani yangu kuna nini, alafu anaenda kuegemea upande mmoja.
Okay.
Mimi sipendi tu anavyofanya, ila nakubaliana na anachonifanyia, naomba kila kitu kwa sababu ule ni mume wangu.
Okay.
Akisema nakubaliana nalo.
Lakini kipaji chako ndo kinapotea, kinadidimia, kinadumaa kipaji.
Mimi kipaji changu hakiwezi kikapotea kwa sababu kipo ndani yangu. Na ukiangalia mimi sizoei sana kufanya kazi, ila umaarufu wangu bado uko pale pale.
Yeah. Kwa upande wako wewe familia, nadhani watakuwa wameshapata picha kidogo, familia nyumbani kwenu na watu wengine wa karibu wa kwako wanasema vipi kuhusu hili swala?
Sijatoka hapa na hakuna mtu ambaye ashaliongelea hilo swala mbele yangu.
Hawajaliongelea? Haujapata matibuzi kutoka kwa marafiki zako kwamba wanakupigia simu wanasema mume wako anaolewa hivi, zile simu zile za kutaka wajue kiundani zaidi?
Simu nazipata nyingi tu, ila sijibu lolote.
Okay. Wengi wao wanakuwa wanakuambia.
Hizi kwamba mume wako vile anafanya vile kwa nini?
Okay.
Anataka kuwakomoa ama vipi?
Okay.
Mambo kama na
Na sasa tulitaka uweke sawa. Mwambie neno lolote mume wako hapa kupitia Alobo Vibes TV, neno lolote.
mimi sina neno la kumwambia.
Na vipi tutegemee kukuona kwenye siku ya tafrija yenyewe?
Sidhani.
Kwa nini?
Sidhani.
Hutaki kwenda kumpongeza bi mdogo wako?
Nitampongeza akiwa ndani.
Utampongeza akiwa yuko ndani.
Yaani hapo ndo nitamheshimu kabisa.
Okay.
Lakini kama ni hivi tupo kwao, hana thamani yoyote kwangu.
Ya, neno la mwisho kwa watu wanaofuatilia Alobo Vibes TV na watu wanaokupenda Shani Bebe Star, watu waliosikia ngoma ya Wane Machi, ilikuwa inaitwa Wane Machi
Amina Wilola.
Wamina Wilola.
Hii nyimbo mpya ambayo mmetoa, kuna nyimbo zile za kuna Egwagude, kuna ile na onda bezeke, unazikumbuka zile?
Nazikumbuka.
Okay, naomba uimbe nyimbo yoyote kwa nani? Kwa kumalizia malizia.
Ah, sitoweza, siku nyingine.
Huwezi kuimba nyimbo yoyote bwana kuelekea siku ya ndoa.
Siku nyingine.
Au sio?
Yeah.
Basi neno la mwisho.
Nawapenda sana.
Huyo ndo Shani bwana. Shani kama ulivyoweza kumsikia, yeye hayuko tayari kwenye mambo ya ndoa. Yaani hayuko tayari kabisa na haelewi nini ambacho kinaendelea, na ana mwezi mzima hajamuona mume wake hapa nyumbani kwake. Na swala la uhusiano wa kwake yeye na Rich Quellow ni kama Rich Quellow ametaka si kutupoteza, ni kama ametaka kutudanganya, lakini hapo kuna kitu ni lazima tufuatilie kindani ili kwamba tuweze kujua. Hapa ni Alobo Vibes TV, na kuomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata update zinazoendelea kupatikana hapa. Pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, TikTok kama Alobo Vibes TV. Nyuma ya kamera yuko Chaupolo 121.